Dearest lovers of the Kiswahili language, today we proceed with the 46th lesson, somo la 46. Tutaona viwakilishi, pronouns. Let's see now how these pronouns are pronounced and how they are used. Sisi sote. Sisi sote. It means we all. Repeat. Sisi sote. Nyinyi nyote. Nyinyi nyote. It means you all. Nyinyi nyote. Wao wote. Wao wote means all of them. Yes, wao wote. Mifano. Sentensi ya kwanza, sentence number 1. Sisi sote tunapenda kujifunza Kiswahili. Sisi sote tunapenda kujifunza Kiswahili. It means we all like learning Swahili. Yes, sisi sote tunapenda kujifunza Kiswahili. Sentence number 2. Nyinyi nyote ni binadamu. Nyinyi nyote ni binadamu. It means you all are human beings. Yes, nyinyi nyote ni binadamu. Sentensi ya tatu. Wao wote wanaimba huu wimbo. Wao wote wanaimba huu wimbo. It means all of them are singing this song. Yes, we proceed, guys. So here we are going to see some other types of pronouns, but different from the first ones that we have seen here. Let us just see how they are pronounced and what they mean in English, okay? Then we shall see the practice on how they are used in some sentences. So we start. Mimi peke yangu. Mimi peke yangu. It means me alone. Mimi peke yangu. Yes. Wewe peke yako. Wewe peke yako means you alone. Wewe peke yako. Yeye peke yake. Yeye peke yake means he or she alone. Yes, yeye peke yake. Sisi peke yetu. Sisi peke yetu means we alone. Sisi peke yetu. Nyinyi peke yenu. Nyinyi peke yenu means you alone. Yes, nyinyi peke yenu. Wao peke yao. Wao peke yao means them alone. Eh? Them alone, or whatever you may say, but them alone, just like that. So let us see examples. Mifano. Sentence number 1. Nitaenda sokoni mimi peke yangu. Nitaenda sokoni mimi peke yangu. It means I shall go to the market me alone. Me alone. Yes. Nitaenda sokoni mimi peke yangu. Yes. Sentence number 2. Uje shambani wewe peke yako. Uje shambani wewe peke yako. It means you come to the farm you alone. Yes, you just see yourself, you alone, you come to the farm. Uje shambani wewe peke yako. Yes, we proceed, guys. Sentence number 3. John atasafiri yeye peke yake. John atasafiri yeye peke yake. John atasafiri yeye peke yake. It means John shall travel himself alone. Yes, or John shall travel alone. Yes. Sentence number 4. Tutaingia ukumbini sisi peke yetu. Tutaingia ukumbini sisi peke yetu. Tutaingia ukumbini sisi peke yetu. It means we shall enter in the hall we alone. We shall enter in the hall we alone. Sentensi ya tano, sentence number 5.
Mtasubiri hapa nyinyi peke yenu. Mtasubiri hapa nyinyi peke yenu. Mtasubiri hapa nyinyi peke yenu. It means you just wait here, you alone. You wait here, you alone. You here, I'm talking of the you plural, not you singular. You see, in English we have you singular and the you plural, but in you singular and the you plural in English are the same, but in Kiswahili are different. So you singular and the you plural in Kiswahili are different. So here I mean you plural, I mean many. Sentence number 6. Watoto wataingia uwanjani wao peke yao. Watoto wataingia uwanjani wao peke yao. Watoto wataingia uwanjani wao peke yao. It means the kids shall get into the stadium just themselves alone. Yes, that's how Kiswahili is. Thank you so much. Do not now forget to subscribe, to like and to share. Thank you so much.